Tanzania, hujamwonea haya Mungu, basi naye ameamua akutoe kimasomaso katika dunia hii. Hey, Bethlehemu, hu mdogo kamwe, maana kwako amezaliwa Masihi.
Ee Tanzania, u mdogo kamwe, maana umelinua jina la Bwana duniani.
Hey, Bethlehemu, hu mdogo kamwe, maana Kristo anazaliwa kwako. Tanzania, hu mdogo kamwe, maana umelitukuza jina la Bwana duniani.
Utang'ara,
Utang'ara, utang'ara Tanzania, utang'ara kwa mataifa yote. Kama kuna sehemu Uafrika huwa tunakwamia, huwa tunashindwa kujipongeza tukitenda vema. Sisi tunataka tukitenda lolote, basi tuone watu wanatushangilia na kutupongeza. Hapo ndipo tunajua tulilotenda ni jambo kubwa. Lakini wakionyesha dharau ama wengi wao wakakosoa ama kuchukia, ni wepesi kujidharau na kukidharau tulichokifanya. Na hiyo ndiyo mbinu ya shetani aliyeikalia Afrika, kuyaonea aibu makubwa tunayofanya sisi. Mbinu tuliyotumia kukabiliana na mnyama korona, wangefanya wengine, ungesikia wanavyojisifu sana. Tanzania uko kwenye vichwa vya habari vya wahariri wengi kote duniani. Usijidharau hata kama hawajarusha habari yako. Tanzania umekuwa gumzo kwa wakuu wengi duniani. Usijidharau wasipojitokeza kukupongeza. Naongea kwa mara ya pili, na sasa nasema Tanzania isipoliokoa bara la Afrika, tumefika mwisho wa dunia, ama umefika mwisho wa kizazi na jamii ya Waafrika duniani. Tanzania isipoiokoa Afrika katika mikono miovu iliyo nyuma ya mpango wa korona na nyuma ya mtu aliye design mpango wa korona na chanjo zake, hakuna mwanadamu chini ya jua anayependa haki, utu na usawa atakayebaki salama. Dunia tunayoishi sasa ni dunia inayoonekana aliye juu kiteknolojia, aliye juu kiuchumi ndiye atakayekuwa halali kuishi duniani, wala siye anayeamini haki, utu na usawa. Kwa mara nyingine nasema korona sio ugonjwa, wala chanjo ya korona sio chanjo ya korona. Korona ni mpango wa kishetani kujaribu kumweka shetani kuitawala dunia. Nachosema ni kwamba hapa mwanzo Kuna watu wataula sana kupitia korona. Kuna watu wataula sana kupitia chanjo ya korona. Hapa mwanzo korona na mpango wake unakula na wakubwa. Hili ni dili la wakubwa. Ni mazingira ambayo nisema katika awamu iliyopita kwamba hakuna kazi itakayoendelea mpango wa kishetani wa korona ukiruhusiwa katika nchi ya Tanzania na dunia, na watu wenye haki, wenye utu, wenye usawa wanaitazama Tanzania kama kioo na kama mkombozi wa pekee aliyebaki. Tanzania ni kitu kinachojadiliwa katika pande zote za dunia. Hii ni kwa sababu namna zote ambazo korona ilikuwa ikizitegemea, kwa sababu korona kuenea kwake inategemea pressure, inategemea pressure. Ukitulia tu pale inapokutia pressure, usielekee uelekeo inayotaka. Korona sio ugonjwa. Korona inategemea pressure, inategemea kiki, inategemea mikakati. Tanzania tumesafiri kwenye madaradara kwa utaratibu ule ule wa kawaida, kwa kujaza na vile vile hakuna kuenea kwa korona. Tanzania tumekaa masokoni, hakuna kuenea kwa korona. Kuna kipindi ama kuna maelezo yanasema korona virusi vinabadilika badilika, kuna wakati inakuwa juu sana, kuna wakati inakuwa chini sana. Sio maelezo ya kisayansi. Sayansi ilisema ilivyokuja imekuja, na nadhani kipindi kinachodhaniwa imekuja sana ni kile kipindi inatekeleza makusudi fulani kwa watu fulani inaoamini hao wakifa, hao wakiugua, watu pressure itakuwa sana. Wakifa wale iliyowalenga, kwa sababu korona ni mpango wa watu, ni mpango wa watu. Wakimlenga mtu fulani wakamtafuta tafuta, wakampata, wakamminya, wanategemea wamepata kiki. Kwa hiyo inapodhaniwa korona sasa imebadilika, imekuja awamu ya 7, awamu ya 40, ni pale inapominya watu inaohisi itakuwa kiki. Lakini kiukweli kwa upandaji wa daradara, kwa ukaaji wetu masokoni, kwa ukaaji wetu makanisani, hakuna wakati korona ilitimiza makusudi yake katika nchi zetu. Hatujafa kama ilivyokuwa imejipanga, wameipanga wenye nayo. Hatujafa. Na hata kuna kosemwa anakufa. Mimi nataka niwaambie, vyombo vya habari hivi vimeshakula chao, vimeshakula chao. Kwa sababu kuna mahali mimi ni mhubiri, nina watu kote duniani, kote duniani mimi ni mhubiri. Nimejaribu kuconfirm wanaposema kwenye nchi zenu kuna watu wanakufa, wewe katika marafiki zako, katika ndugu zako, katika jamii inayokuzunguka pana watu wanakufa hapo? Sema hamna, tunaona tu makaburi kule yamejaa, makaburi yamejaa. Kuna wenzetu hapa wa Zambia, wenzetu jirani hapa, wenzetu wa Zambia hapa. Kuna mtu nilikuwa naongea naye, mimi na watoto na washirika na wafuasi na ndugu, kwa sababu tuko jirani hapa. Sema hapo, hiyo korona inaua watu gani? Mbona nyie mimi sisikii mmekufa? Sema ndugu, ni kwamba huu ni mpango tu, unaona maaskari wameenda mali kuokota mpaka huwezi kuamini hicho kijiji gani wanachotaja. Yaani korona inafurahia kuona mtu amekufa, yaani ikiona mtu amekufa haraka sana wamefika, yaani inangojea kwa hamu kuona mtu anakufa. Kiasi kwamba sasa hakuna ugonjwa mwingine Hakuna kikohozi kingine, hakuna mafua, hakuna pumu, hakuna malaria, hakuna ugonjwa wote sasa umeingizwa ni korona. Wote umeingizwa ni korona. Leo hii nchi ambazo zimeukaribisha mpango wa korona, watu wanalia. Afrika wanalia. Acha wale jamaa kule. Wao mpango wameupanga miaka 2000 iliyopita. Kwa walisharundika fedha kwa ajili ya kukidhi watu wanaojua hawa wanatakiwa kuishi. Walisharundika wao, walisharundika rasilimali na chakula na mali. Kwa hiyo wao ile level ya watu wanaotaka kuishi wala hawafi hata wafungiane miaka 4. Lakini Afrika vifo vinavyoitwa vya korona ni vifo vinavyotokana na mpango wa korona. Kitendo cha kufungia watu, kitendo cha huduma za maofisini kuwa ngumu. Nakwambia Tanzania, pamoja na kuwepo kwa Magufuli, kulikuwa na mazingira ya kujaribu kuingiza korona. Kupata huduma maofisini lilikuwa jambo gumu. Kwanza biashara ya barakoa ilikuwa inafanyika kwenye milango ya ofisi za serikali kwa staili ambayo wahusika waliomo ndani ndio wanaopanga hiyo barakoa iweje. Leo akiamka barakoa iwe biashara, atapima bei yoyote, njoo na yoyote barakoa hiyo, barakoa nyingine utainunua tu utake usitake. Leo akiamka akaona barakoa na korona utakuwa ni mpango wa yeye kuto kukutana na watu ama kutoroka kazini, atumie huo mpango. Mimi niliingia ofisi kadhaa, hakuna wakati ulikuwa mgumu kupata huduma kama mpango wakati ambapo korona mpango wake ulikuwa unajaribu kupenya katika nchi ya Tanzania. Sasa ilikuwa inajaribu kupenya, haikupenya. Ikipenya itakuwaje? Nchi kidogo tu zizo ambazo korona imepenya. Zambia hapa ilikuwa kwenda Zambia kugonga passport, wanatakiwa utoe rushwa kugonga passport, itakiwa utoe rushwa 50,000 au 50 ya Zambia ambayo ilikuwa inakuja kama 10,000 ya Tanzania wakati huo. Mimi nilikuwa stoi mara kadhaa niwahi kutaka kurudia hapo barabarani, mara anakuambia lete barua yanayekualika, mara lete hiki, mara lete hiki. Nikiwaeleza sana, wakati mwingine natumia wakubwa wao pale, nikijieleza kwa wakubwa wao ndo wanakuja sema huyu mpisheni tu. Mimi nilikuwa stoi, hata nilipofiwa na dadangu Zambia kule, nilienda na ndugu tu, nusura turudie hapo hapo boda mwaka 2017 18 pale. Wakasema hapana. Kajaribu kupokea barua kutoka, ikatumwa kwa email kutoka Lusaka kuja boda, tumwe kwa email barua. Akaisoma akasema bado tunataka hela. Baadaye mmoja katika wale wakubwa ndo akaangalia akajua hii inaweza ikaja kuwa shida, kwa sababu hawakuwa na msiba, hawakuwa na kingine chochote, lazima 50,000. Lakini taarifa ilivyo ni kwamba sasa kugonga passport unapotaka kuingia ile nchi sio pesa ya kulipia serikalini, pesa ya corona. Huo ni mpango wa corona, kugonga passport mpaka 1,000,000 ama 1,000 ya Zambia, 1,000,000 ambayo inakuja kama 100,000 ya Tanzania baada ya kwacha yao kuyumba kwa sababu ya mpango wa corona. Na hiyo ukilipa hiyo, ukalipa hiyo 1,000,000 au 500,000 ambayo inakuja kama 50,000 ya Zambia, ya Tanzania, ama 100,000 ya Tanzania ama zaidi ya hapo. Unaambiwa inategemea humo njiani hali ikoje. Wanaweza kapigiana simu kwenye basi fulani, kuna watu wangapi wana passport, wamekaa siti gani. Nafika tu naambia Tanzania nyie mna corona, kwa hiyo rudini, sisi hatutaki. Baadaye nataka rushwa 500,000 nyingine, laki nyingine. Watu wamenyang'anywa mali, wamenyang'anywa pesa kwa staili nyingi kwa sababu ya corona. Naona Kenya unaambiwa mahindi ya Tanzania yana sumu ambayo sasa inaweza ikaua Tanzania, ikaua Kenya, isiue Tanzania.
Hayo mahindi wakila wa Tanzania hawaumwi, wakila wa Kenya wanakufa. Kuna sumu ambayo imetofautisha damu za wanadamu. Sasa Mwafrika, Mkenya na Mtanzania ni tofauti. Lakini sio kwamba mahindi hayaingii Kenya, yanaingia, lakini kwa changamoto kubwa ili kwenda kuminya wa Kenya. Yanaingia kwa njia haramu, yanaingia kwa njia ambazo zinapandisha gharama husika ya mahindi ili kwenda kuwaumiza Wakenya. Wakenya wamepigwa lockdown, kazi zimesimama. Mpango wa korona unaua kuliko korona yenyewe, kwa sababu kilichokusudiwa ni kuua. Kwa umeletwa mpango wa kuua. Wako wakubwa wanaonekana wamepata ulaji sana kupitia korona. Nakwambia ni kwa muda. Mpango wa korona hautamwacha mtu salama. Nachosema kwa leo, Tanzania isipoiokoa dunia, Tanzania isipoiokoa Afrika, tumefika mwisho wa dunia. Tanzania ndiyo nchi itakayookoa watu wote wenye utu, wenye haki na usawa duniani. Ndiyo nchi inayotazamiwa, ndiyo nchi inayotegemewa, ndiyo nchi ambayo kila anayenung'unika, anayenong'ona, anayejaribu kuiona korona kwamba ni ya kishetani anaitaja Tanzania. Maana umeniona nikivaa beji hii. Navaa beji hii lugha ya kwamba Tanzania ndiyo taifa teule la Mungu duniani kwa sasa. Mimi ni wa Mungu. Navaa hii kuujulisha ulimwengu Tanzania ndiyo taifa teule la Mungu kwa sasa duniani. Na kusomea maandiko katika Esther sura 4 mstari wa 12, pointi kubwa iko mstari wa 14. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esther. Na Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme ama nyumbani mwa dunia. Hapa nieleweke vizuri. Wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme ama utaokoka hapa duniani zaidi ya Waafrika wote ama watu wote wenye utu, haki na usawa, wasiopenda hila. Hapa inataja Wayahudi. Wayahudi ndugu zangu Waislamu, isiwe swala la kuona hapa tunaongea Ukristo na Uislamu. Pamekosekana tu maelezo mazuri ya kutuweka pamoja. Mungu alikuwa anataka nini kujaribu kutenga lile taifa la Israeli? Alikuwa anajaribu atenge taifa litakalokuwa na utu na haki na usawa. Mfuatilie vizuri sheria na maagizo ambayo Mungu alikuwa akiagiza. Alikuwa akijaribu awatenge watu, awatoe katikati ya watu, awaweke kwenye eneo ambalo ataweka mfano wa utu na haki na usawa na utu unavyotakiwa kuwa, ndipo dunia nzima iweke pamoja. Lakini kwa kiburi na jeuri waliokuwa nayo hawajaweza kuwa na ule utu. Amewalinda na kuwapigania kwa namna nyingi. Ndivyo alivyolitenga taifa la Tanzania kwa sasa. Ajaribu kuonyesha kwamba kwa kuishi tu, kwa kuwa na utu, kwa kuwa na utu tunaweza tukawa salama. Kukataa mpango wa korona ni kulinda utu wa mtu. Tanzania kwa neema na kwa mkono wa Mungu imeweza kulinda utu wa mtu. Kwa hiyo usizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme ama utaokoka humu duniani zaidi ya Waafrika wote. Afrika ndiyo kiumbe mwenye utu na haki. Ameletewa Biblia, adanganywe, anyang'anywe, aibiwe, aporwe. Ameletewa vitabu, ameletewa elimu, vyote vimelenga kumpora, kumnyanyasa, kumnyang'anya. Lakini bado ni kiumbe anaye survive, ni kiumbe anayeishi. Sasa kaletewa mpango wa corona. Wazungu wenyewe wakija Tanzania hapa hawatumii barakoa. Wakitumia tu airport inaonekana watu hawa hawatumii, wanachojua kwamba tumefika sehemu salama. Kwa naona binti mmoja alikuwa anahubiri Poisiesi hana barakoa.
Sema sasa hii kelele si mungepiga kwenu? Tungeona mnanyongwa na kuuawa na kufungwa magerezani kwa sababu ya kutovaa barakoa. Naona ni viumbe tu ambao sawa. Mstari wa 14 sasa, Esther sura 4 mstari wa 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo hakutatokea msaada mwingine wowote na wokovu mwingine wowote kwa njia nyingine, kwa njia nyingine, ila wewe Tanzania utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Lakini nani ajuae kama wewe hukuijia Mungu wa kukuumba duniani kwa wakati kama huu? Malize kwa kusema Rais Samia Suluhu Hassan, hakuna asiyefahamu kwamba unaongoza nchi katika wakati ambao ni mgumu zaidi. Mgumu kwa sababu iko historia ya mtu aliyekuwa tayari kupoteza utu wake na maisha yake kwa ajili ya kulinda haki, usawa na utu wa mwanadamu. Huyo mtu amependwa, ameeleweka. Hata atukanwe vipi, asipojitetea kabisa, akiwa kaburini, bado ameeleweka. Alikuwa radhi kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine, na ni kweli uhai wake umetoka. Unaongoza nchi katika wakati ambao kushikilia msimamo wa yule mtu wa utu ni kushikilia kaa la moto, na wakati huo kuna minong'ono ya hapa na pale inayoweza ikawa inazungumzia hatari ya kushikilia msimamo wa yule mjumbe wa Mungu. Lakini hatujafika hapa kwa sababu Magufuli alikuwa anaweza ama wewe unaweza. Kama alivyosema moja ya lugha yako ukiwa bungeni ukasema Mungu anisaidie. Nasi tunasema Mungu akusaidie. Watu wa Biblia wanasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu anaangalia tu utayari wa moyo wako, uko tayari kiasi gani. Katika klipu yangu ya kwanza nisema askari aogopi kufa au kufiwa. Ukiondoa hofu ya kufa tu kwa njia yoyote, kwa vyovyote vile umeelekea karibu na ushindi na kuandika historia kubwa duniani. Tanzania, hata tukifa wote kwa hila na mbinyo ambao tutaminywa nao, bado tunaweka historia kubwa kubwa duniani, na ni mwanzo wa dunia na mipango mingi miovu ya kishetani wanayopanga mashetani kusambaratika. Damu ya Tanzania, damu ya Tanzania haitamwagika bure. Nami nawaambia uhai wa Magufuli haujaondoka bure. Hakuna ufalme utakaosimama salama, hakuna, hakuna, kwa sababu ya kutekeleza mpango wa kishetani wa korona. Hakuna, hakuna, hakuna ufalme utakaosimama salama, hakuna. Hata aliye plani, aliyeanzisha wazo la kishetani la korona na chanjo yake anafahamu hili dili limebuma, hili dili limebuma, hili dili limegoma, hili dili limegoma. Waone Russia wametengeneza michanjo yao kwa sababu ni mwendo wa fujo tu, ni fujo, ni fujo. Mgao usipotosha ni kutokea njia nyingine. Mgao usipotosha ni kutokea njia nyingine. Mgao usipotosha ni kutokea njia nyingine. Hakuna ufalme utakaosimama kirahisi. Ni kweli maandiko yalinena, unabii lazima utimie, lakini Mungu alitaka kuruhusu vitu vyote hivi ili wanadamu washtuke. Mungu hataki kuangamiza ulimwengu, la sivyo asingeogopa. Ogope nini? Ni dili itakuwa gumu kweli kweli. Kwa hiyo niseme, hata kama Tanzania watatuminya kwa vikwazo, watatuminya, lakini ninachosema, kama si Tanzania itaokoa ulimwengu, Mungu ataokoa ulimwengu. Kama sio kuokoa ulimwengu, atawaokoa watu wake. Atawaokoa hata kwa njia ya mauti, kumwagika kwa damu. Atawaokoa hata kwa njia ya mateso watakayoteswa kwa sababu ya kutokuuza na kununua na kusafiri, kwa sababu ya mpango wa kishetani. Esther alipoambia yote haya akasema tufunge. Akajaribu kuokoa kwa njia aliyoweza, lakini bado alikuwa mwoga. Alisema nitaingia kinyume cha sheria na kumwambia mfalme mpango huu. Aliingia mara mbili mara tatu, bado alishindwa kuongea. Mungu mwenyewe aliingilia kati kuliokoa taifa lake na watu wake. Hakutakuwa na ajabu yoyote kama mamlaka zitakuja kushindwa kushikilia hili kara moto. Ni kara moto, hata wakishindwa, nachosema kwa kweli, hata hapa mmejaribu. Ni kara moto. Korona ni kara moto. Kushikilia mpango wa kukataa ushetani wa korona na chanjo zake ni kushikilia kara moto, hata watakaposhindwa, kwa sababu moto umewaunguza jamii zao, ama wao wenyewe wameangamia watu kadha wa kadha. Nasema bado Mungu atajaribu kwa njia nyingi nyingi kujaribu kuiokoa Afrika na dunia, hasa kwa watu wanaopenda haki, utu na usawa. Mungu aweza kutuokoa. Hata asipotuokoa atabaki kuwa Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.
Dunia inaingia kwenye giza nene ambalo hakuna anayeruhusiwa kuamua juu ya maisha yake. Sasa juu ya maisha yako kutamuliwa na wataalamu, na kila watakalosema hakuna wa kupinga. Hakuna cha ninamu cha Mungu, hakuna cha sayansi ilishindwa kuondoa matatizo mengi. Sasa ni mwendo wa mlimoja. Wanasema munasema Mungu ashindwi, lakini mbona munakufa? Utadhani sayansi yao, watu wao ndo hawafi. Mungu hashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini bado anabaki kuwaweza kuokoa. Tumtegemeaye
Baba zetu wengi waliofanya Biblia iwe na mshindo walikufa, na wengine vifo vya aibu au vibaya, lakini bado waliosalia waliendelea kusema Mungu aweza kuokoa. Tunaposema Mungu aweza kuokoa, hatuna maana ya kwamba wanaomtegemea hawezi kufa. Wanaweza kafa tena vifo vinavyoonekana kama vya aibu, lakini bado Mungu aweza kuokoa.
Aliyetufikisha hapa, aliyetufikisha hapa, aliyetuponya kuliko sayansi, hata bado tutamtegemea. Hata tukifa wote tunaomtumaini, Tunarudi ni kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa. Shabikia chochote, furahia mateso na maumivu ambayo watu wa Mungu tutayapitia kwa kitambo.